Hili ni tangazo la mwisho kwa wale wote ambao hawajalipa kodi ya pango la ardhi. Na waomba wote wanaomiliki ardhi, iwe ni viwanja vilivyopimwa au mashamba yaliyopimwa, wahakikishe wamelipa kodi ya ardhi kabla ya mwisho wa mwezi wa sita. Kodi hii huanza kulipwa kila tarehe 1 mwezi wa 7 hadi tarehe 30 mwezi wa 6 ya mwaka unaofuata. Kwa wale wote ambao hawajalipa kodi hii ya pango la ardhi ifikapo tarehe 30 mwezi wa 6, hatua zifuatazo zitachukuliwa dhidi yao. 1, watashtakiwa mahakamani. 2, watakamatwa mali zao yakiwemo majengo au mali nyingine zote zinazohamishika au zisizohamishika na madalali na kuyauza ili kufidia kodi hiyo. 3, watafutiwa miliki zao. Kila anayemiliki ardhi na muomba aangalie kumbukumbu zake na kujiridhisha kama kweli amelipa kodi ya pango la ardhi. Kama bado, nenda kwenye ofisi yoyote ya ardhi ya halmashauri ya wilaya, mji, jiji, manispaa, ulipie mara moja kabla hatua hizo hazijakukuta. Chukua hatua mapema kabla hujapoteza miliki au mali yako. Nimeelekeza wasaidizi wangu kote nchini kwenye halmashauri zote za wilaya na makamishna wote wa kanda wachukue hatua dhidi ya taasisi za umma, taasisi binafsi, makampuni na wale wote ambao wanamiliki ardhi na hawajalipa kodi ya pango la ardhi. Na yeyote atakayechukuliwa hatua, iwe ya kupelekwa mahakamani, ya kunyang'anywa mali yake au ya kufutiwa miliki yake kwa sababu tu ya kutokulipa kodi ya ardhi, baada ya tangazo langu hili la leo, asije kwangu kama waziri kuomba huruma yangu. Naomba kila mmoja achukue hatua ya kulipa kodi ya pango la ardhi kwa hiari, na tukumbuke kodi ipo kwa mujibu wa sheria na kila mmoja ana wajibu wa kulipa kwa maendeleo ya taifa.